Ya kulikuza neno hili, wana wako tuweze kujua namna gani ya kutubu. Asante Jehova Mungu aliye hai. Bwana, na imani ya kwamba utakwenda kutufungua masikio ya ndani, maana ya nje upeperushwa na umwovu, ili neno hili Bwana liweze kupenyeza na kubaki ndani yetu kama nanga ibakivyo ndani ya bahari. Na imani kwamba Mungu utakwenda kwa mwaminifu sana sana, si kidogo. Naomba yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Basi leo tunakwenda tu kuzungumzia jambo litakalosema kutubu. Bwana asifiwe. Leo tunakwenda kuzungumzia kutubu. Wale wasomaji wa Biblia wajaribu kunisaidia tu, maana utapitia pitia maandiko kadha wa kadha. Kwanza kabisa nitataka twende kujua kutubu ni nini na kwa nini kutubu. Katika asili ya binadamu, Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura na kwa mfano wake. Mungu alipomuumba mwanadamu kwa sura na kwa mfano wake, alitaka mwanadamu amfanane. Bwana asifiwe. Mungu alipomuumba mwanadamu kwa sura na kwa mfano wake, Mungu alikusudia binadamu aweze kumfanana. Na kitendo cha mwanadamu kumfanana Mungu, Mungu alitaka mwanadamu awe mtakatifu. Bwana asifiwe. Ukipitia kwenye kitabu cha Petro wa kwanza, ila usisome. Petro wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 15 16 anasema kwamba kama jinsi yeye alivyowaita ni mtakatifu, ninyi nanyi mtakuwa watakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kitendo cha mwanadamu kuumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu ni pale Mungu aliposema katika Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 27 na 28 kwamba Mungu akasema, tufanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Basi mtu mtakatifu akawa amefanyika pale. Sasa kilichotokea ni kwamba mwanadamu alipokuwa katika maisha hayo ya kuyatenda mapenzi ya Mungu, shetani akaona wivu, na kama jinsi tunavyomjua yeye kazi yake ni mchonganishi. Yesu asifiwe. Kwa hiyo alichoanza kutafuta ni mbinu ya kumfanya yule mwanadamu akose. Sasa ndipo hapo nitaomba msomaji anisomee waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 3 na mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohane, barua ya kwanza ya Yohane. Ndio. Sura ya 3 baba na mstari wa 8. Ya 3 ndio. Anzia 8 baba. Waraka wa Yohane. Waraka wa kwanza wa Yohane, barua ya kwanza ya Yohane. Kama upo tayari ngoja nisome. Nasoma kwa jina la Yesu. Anasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Hivyo kwa kusudi hilo mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Hapa nina neno ambalo nataka nichukue, neno ambalo linasema dhambi. Inasema kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa hiyo kwa lengo hilo hilo ilimfanya Yesu aje duniani. Sasa hapo ndipo nilitaka nizungumze kama utangulizi ili utuingize vizuri kwa somo letu la kutubu. Mtu aweze akatubu kama hajafanya kosa. Bwana asifiwe. Kitendo cha mtu kutubu kweli kweli ni hadi pale umeona kwamba ni nini ulichofanya kibaya. Maana mimi kama najihakikisha kwamba sijakosa kitu ama sijamkosea mtu, sitokwenda kumwomba msamaha. Bwana asifiwe. Kwa kitendo cha dhambi kuingia duniani, kwa sisi kufuata sauti ya shetani ikawa ni sababu ya kitu toba kiwepo. Sasa basi, wakati mwanadamu anakosa, Mungu alimtaka mwanadamu atubu, na ndio maana Mungu alimuita Adamu. Mungu alikuwa tayari amempa sheria kwamba siku utakula hakika utakufa. Adamu akala, hakukufa pale pale. Ila cha kushangaza tena, Mungu anaanza tena kumuita Adamu, uko wapi? Bwana asifiwe sana. Hata kuonyesha mara ngapi Mungu ni wa huruma. Na Mungu kama Mungu aweze akamwacha mtu kwa kosa moja. Hata wazazi ambao wana watoto, Utasikia tu anamwambia mtoto, wewe nitakukatala we, lakini kweli unamkataa tu kwa kosa moja. Jibu inakataa. Ni kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye anakataliwa kweli ni yule ambaye tayari ni sugu. Lakini mtu yeyote ambaye ametenda kosa kwa mara ya kwanza bado ipo chance ya kwenda kutubu na kusamehewa tena na tena. Kutubu ni nini? Hiyo ndiyo swali ambayo tunatakiwa twende nayo. Kutubu ni kutafakari kwa kina. Kutubu ni kitendo cha kutafakari kwa kina kosa ulilolifanya. Maana huwezi ukagundua kosa ulilolifanya kama haujatafakari. Yesu asifiwe. Na B nimezungumzia zote, ninazungumzia sasa kwa upana zaidi. Kutubu pia ni kitendo cha kutafakari madhara ya kosa ulilolifanya. Tatu, kutubu ni kukiri ama kuomba msamaha ama kutubu wazi kwa kosa ulilolifanya. Na ya nne, kutubu ni kitendo cha kuishi kinyume na kosa ulilolifanya. Bwana asifiwe. Sasa yote haya tutakwenda kuyazungumzia kwa upana zaidi. Kutubu ni kutafakari kwa kina na kuligundua kosa lako. Unajua kitu ambacho mi Adamu alinishangaza pale Edeni ni pale aliyekuambia kwamba amejiona kwamba ameshakula tunda, ila anakuja kuulizwa ulikula? Yeye anachosema ni mke, kwamba huyu uliyenipa ndiye aliyesababisha. Kwa hiyo mwanadamu kujigundua kwamba mimi nimefanya dhambi inakuwa ni ngumu sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa wewe kutubu kweli kweli, lazima kwanza utafakari na ujue kosa langu ni nini. Yesu asifiwe. Sasa wanadamu wengi tunakuwa hatuna ile tafakari, ndio maana kutubu kwetu kwa asilimia nyingi kunakuwa hakuna matokeo mazuri. Nataka nikuoneshe kutubu ambako kutakufanya kuwa na amani, sio kutubu kwa kulazimishwa. Maana kuna watu ambao hadi anakwenda kutubu kabisa, hadi amesukumizwa na watu fulani kwamba nenda uombe msamaha. Lakini huko sio kutubu. Kutubu ni namna ya mtu mwenyewe kujisikia kwamba mimi nilifanya upumbavu, kwa hiyo kwa namna na hali ya mimi kufanya vitu vya ovyo, natakiwa niende nitubu kwa mtu yule ama kwa Mungu. Yesu asifiwe sana. Naomba nisomee kitabu cha Methali, ama anzia kwanza Luka 15:17. Okay. Ngoja nisome mara moja. Nasoma Luka 15:17. Anasema, alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa nakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu, nikamwambie, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Narudia 17. Alipozingatia moyoni mwake alisema. Yesu asifiwe. Hizi ni habari za mwana mpotevu. Mwana mpotevu baada ya kuchukua mali akaenda nchi ya mbali huko akakwenda kujiburudisha. Wakati alipomaliza kutenda aliyoyatenda, hatari inaanza kumkuta. Nataka nizungumze ya kwamba siku zote kwenye maisha ya binadamu dhambi ni nzuri unapoitenda. Yesu asifiwe. Katika mambo yote yanayoburudisha wakati unapoyatenda, dhambi ni namba moja. Yesu asifiwe sana. Na unakuta majambazi wanapokwenda kuiba wanajiona wao ndo wa maana kabisa. Lakini pia hata washarati wanapokwenda kusharatika anajiona ndo wa maana. Mwana mpotevu wakati anachukua mali ya baba yake anakwenda nayo, anaanza kuitembeza kwa maisha ya hovyo sana. Wakati anatumia ile mali na kufanya anasa, anajisikia furaha sana. Ndio maana hata sisi wengine wakati tulipokuwa waovu huko zamani, wakati tulipokuwa na dhambi, tulijiona kwamba ni wajanja sana, yaani watu ambao hatuwezi tukatishiwa na yoyote. Yesu asifiwe sana. Lakini kumbe hatukujua kwamba dhambi ni nzuri pale unapoitenda tu, lakini mwisho wake ina mwisho wa huzuni sana. Sasa mwana mpotevu alichofanya ni kitu kimoja. Baada ya kuona kwamba mimi nimeshatenda dhambi, nimeenda kinyume na mapenzi ya baba, hata mapenzi ya Mungu. Alienda kinyume na mapenzi ya baba pale alipochukua mali akaitumia vibaya.
Lakini pia alienda kinyume na mapenzi ya Mungu pale alipoanza kutenda uzinzi na uasherati. Sasa akafikiria ndani yake, akaanza kufikiria. Alichoanza kufikiria cha kwanza, alianza kujiuliza, mbona mimi hapa nateseka kwa nini? Yesu asifiwe sana. Unajua ni hatari sana tunapokuwa tunapitia mateso yaliyosababishwa na dhambi, alafu huku tunasema eti tunajaribiwa na Mungu ama shetani. Yesu asifiwe sana. Nimewahi kuona watu wengi ambao wanapitia magonjwa, tabu za hapa na pale. Hakuna mtu ambaye anasema mimi napitia haya kwa sababu ya makosa yangu. Utasikia tu ninajaribiwa. Sasa mimi najiuliza, Mungu kama Mungu aweza kumjaribu mtu mwenye dhambi? Hiyo huwaga haiwezekani. Ndio maana unakuta anawajaribu akina Ayubu. Ayubu hakuwa mwenye dhambi. Ayubu alikuwa ni mchaji wa Mungu. Ayubu alikuwa ni mtaua. Lakini pia wakina Ibrahimu ni watu ambao walimtumikia. Sasa sisi waovu kama sisi tunajaribiwa ama tunaingia katika matatizo na kuja kusema kwamba ni Mungu ananijaribu. Hapana. Mimi nataka nizungumze jambo moja, sema kwamba wakati wowote unapopitia matatizo ama mateso, kitu cha kwanza ni kuombe ufanye uanze kwanza kujichunguza umekosea wapi. Yesu asifiwe sana. Maana katika maisha haya mlango wa kwanza ambao utasababisha magonjwa yaingie kwenye mwili wako ni dhambi. Mlango mkubwa ambao utamfanya shetani akuguse ni dhambi. Kwa sababu kama tunalindwa na Mungu kweli, kama tunalindwa na Mungu, sasa uovu utoke wapi? Inasemekana katika Hesabu 23:23 kwamba hapana uchawi juu ya Israeli. Sasa kama wewe kweli ni wa Mungu, uchawi wa kukuloga utoke wapi? Hapana, kuna mahali hujaenda sawa. Sasa mwana mpotevu yeye alipokaa akafikiria akasema, mimi nakumbuka nilikuwa kwa baba, ila tulipewa mali, mimi mali yangu nikaitapanya vibaya. Nafikiria ni kwa ajili ya kosa lile, ndio maana leo nafikia hadi kukula na nguruwe. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kitendo cha mtu kukaa unatafakari kwa kina. Ndugu, mtu kuja kutambua kosa lake inachukua ni muda mwingi sana. Ndio maana akina Kaini katika Mwanzo 4 wanaulizwa na Mungu kwamba je, mbona kama dhambi inakutamani wewe, lakini yeye anasema mimi niko vizuri. Kwa hiyo kitendo cha binadamu kujitambua kwamba mimi sababu ya haya hapa kunikuta ni kwa sababu ya uovu wangu inakuwa ni ngumu sana. Na kwa watu wafikiri Mungu amenijaribu, mara sijui ameniloga, vitu kama na hivyo, unakuta ndo malalamiko ya walio wengi sana. Lakini mimi nataka nikwambie kwamba tuwe ni watu wa kujichunguza, tuwe ni watu wa kutafakari kwa kina. Huko ndiko kutubu kwa kweli. Yesu asifiwe sana. Na kitendo cha pili ambacho nilizungumza ni kuangalia hasara sasa ya kosa ulilolifanya, kwa sababu pia ni hatari nyingine wakati unapofanya kosa ama unapofanya dhambi na hujui matokeo yake yatakavyokuwa kesho. Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tungekuwa tunatizamia dhambi kwa matokeo ya kesho, wanadamu tusingekaa tunatenda ambao tunayasi kwamba yanatuburudisha sisi. Hapana. Kwa sababu dhambi kama jinsi nimeshasema, katika namna na hali ya kuitenda ni nzuri, ila matokeo yake ni mabaya sana sana sana, si kidogo. Kwa hiyo hayo yote niombe kwamba tuwe ni watu wa kutafakari kwa mbali sana. Tunayatenda haya leo, matokeo yake kesho yatakuwaje? Dhambi haina asili ya kutoa matokeo papo hapo ukimaliza kuitenda, ndani ya miaka kadhaa. Kuna ambao pia walijiburudisha na maisha ya uasherati, wengine tuliwazika miaka iliyopita na magonjwa ya ukimwi. Kwa unakuja ukuta dhambi unaitenda leo, lakini na kuhukumu siku za mbeleni sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wengine hadi leo wanatenda wanaoyatenda, lakini anaishi tu kwa raha, kwa starehe fulani tu, lakini baadaye sasa matokeo hayo sasa atakapomfikia hapo sasa unasema kweli, anakosa kujua kwamba sababu ya kupitia yoyote kuna mahali alikosa. Ndio maana mwana mpotevu alifanya kuangalia, akasema hapana, mimi nipo hatarini, nifanye nini sasa? Akasema kitu pekee ni kurudi, na si tu kurudi, kwenda kumwambia baba, mimi nilifanya upumbavu mbele zako. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitendo cha mtu kujitambua na kitendo cha mtu kujua madhara ya anachokifanya itakufanya uweze kuepuka mambo kadha wa kadha. Nikusomea kitabu cha Mwanzo hapa. Niangalie Adamu, kitu ambacho kilichomtokea baada ya hapo. Mwanzo sura yake ya 3 na mstari, ngoja nianze mstari wa 9. Anasema, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? 10. Akasema, nilisikia sauti yako bustanini, Nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekwambia ya kuwa u uchi? Je, ulikula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? 12. Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Yesu asifiwe sana. Unakuja kuangalia kwenye andiko lote hili hapa, Adamu ndiye aliyepewa agizo, lakini hujamuona amejitambua mahali popote. Yeye anachosema tu ni fulani ndo alisababisha. Ndio maana hata kati yetu pia kuna watu unakuta kosa amelitenda na yeye amechangia kutenda, lakini mume wangu ndo alisababisha, mke wangu, mama yangu, dada yangu, mdogo wangu. Unakuta mwanadamu sio rahisi sana kusema ili hapa limetokea kwa sababu yangu mimi mwenyewe, lakini utasikia tu fulani ndo alisababisha. Sasa najiuliza, Adamu angetambua ukubwa wa dhambi alilolifanya, angekiri mara moja na kusema Mungu nimekosa. Lakini alianza kuzingizia vya kuzingizia. Na Mungu kama Mungu anachotaka, anapokuita, anapokutaka utubu, anataka tu utubu mara moja, hataki manjia ya kwenda unakatakata. Yesu asifiwe sana. Kitendo pekee ambacho kitakufanya urudi kwenye asili yako kabisa kabisa kama jinsi Mungu alivyokuumba zamani ni kujitakasa. Kwa sababu kama hujitakasi unazidi kwenda unachafuka kila leo. Hata kama tunakuona kwa nje unatakata, hata kama kwa nje tuko vyovyote vile tunaonekana ndio tunapendeza, lakini kwa ndani sisi ni taka taka. Kwa hiyo mtu anayekufa mbele za Mungu si mtu ambaye tunakwenda kumzika, hapana. Mtu anayekufa ni yule ambaye Paulo alisema ninyi mmekufa kwa ajili ya makosa na dhambi zenu. Kwa hiyo kitu kinachomfanya mwanadamu afe mbele za Mungu ni dhambi. Sasa Adamu kwa macho ya kimwili akufa, lakini kwa macho ya kiroho alikuwa tayari amekatika mbele za Bwana. Yesu asifiwe sana. Ndio maana pia wengine tunaweza kuwa tunaishi kama mimi. Mimi mambo yote napendaga kujizungumzia mimi. Zamani ninahisi kwamba nilikuwa ni mfu tu ambaye nilikuwa nasubiri kuzikwa. Yesu asifiwe sana. Lakini kwa namna na hali Mungu tu alivyotuokoa na injili fulani, akasema Mungu tunakushukuru sana kweli, kwa namna hii tusingekatiza miaka mingine mitatu, hapana. Magonjwa yangetuua vibaya. Kwa hiyo kitendo cha mtu kujua ukubwa wa kosa analolifanya itakufanya pia utubu. Lakini kama wengi tumezoelea dhambi, hatujui madhara yatakayotokea kesho. Yesu asifiwe sana. Unakuta vijana pia tunaendesha magari, wengine ndio tumeshalewa, anajiona kwamba yuko vizuri, lakini sasa madhara yake ashikwa na polisi. Yesu asifiwe sana. Akishikwa na polisi anawekwa ndani. Angefikiria kabla ya asingeendesha gari na amelewa. Lakini kwa sababu anaona si ni kulewa tu, hajajua atakayotokea mbele. Dhambi kwa asilimia nyingi unapoitenda inamfanya mtu awe kipofu. Yaani unakuwa haufikiri mbeleni nini kitakachotokea baada ya hapo. Alimadamu watu tungekuwa tunatafakari ya mbele yakoje, mimi nafikiri kwamba dhambi tungeikimbia sana. Katika mambo yote ambayo tungeyakimbia sana kwenye maisha haya ni dhambi. Maana dhambi ina shida kuanzia kwenye maisha haya hadi kufa, unakwenda kurithi jehanamu. Kristo asifiwe sana. Sasa hayo yote lazima tutafakari kwa juu sana. Mimi kwenye maisha haya kiukweli, watu wa Mungu, mimi nimejaribu kufikiria mambo mengi na kusema kwamba hapana, Mungu ana makusudi tu ya kutuma hii neema nyingine ya kutubu hii. Maana kutubu ndio neema pekee ambayo tunabaki nayo. Ni kweli tulihesabiwa wafu kwa ile dhambi ya Adamu, maana hadi leo watu tunakula matunda. Yesu asifiwe sana. Hadi leo watu wanakula matunda mengi, kama ni apple, kama ni orange, mimi sijui, lakini najua tu watu wanakula matunda sana. Yesu asifiwe sana. Sasa ujiangalie wewe unanitizama hapa, je, unakula tunda gani? Yesu asifiwe sana. Ninachomaanisha kwa kukula tunda gani, namaanisha ni dhambi gani inayokusumbua? Yesu asifiwe sana. Ninajua kila mtu ana yake hapa, lakini kama una ya kwako, kwa nini? Je, umetafakari mabaya ama hukumu itakayotokea baada ya hapo ni nini? Yesu asifiwe sana. Hiyo ni hatua ya pili ya dhambi niliyozungumza kwamba ni kutafakari kwa kina sana kosa ambalo uliolitenda. Tatu ni kukiri. Kitendo cha kukiri ni cha kujitangaza wazi. Kama mimi naweza nikatoa mfano kadhaa kuhusiana na mimi mwenyewe. Siku za nyuma kiukweli mabinti tu niliwasumbua sana, na baada ya kuwasumbua sana nilichukua tu hatua baada ya kuokoka. Kuna ambao niliwapigia simu na kuomba msamaha. Ndugu, hakuna kitu ambacho ni kigumu kwenye maisha haya. Ni rahisi sana kutenda dhambi, lakini kutubu kwa ukweli ni vigumu sana.
Yaani kuna wale wengine tu ambao wanakwenda kuomba msamaha, nisamee basi. Hujaomba msamaha wewe. Nisamee basi. Kitendo cha kuomba msamaha lazima kwanza ujue kwamba mimi nimefanya upumbavu sana. Sasa mimi unafikiri wakati mwingine nilikuwa nimekaa. Sasa hivi ninaanzaje tu kumpigia simu kwa mfano tu. Unakuta wengine ni wa mbali. Sasa naanzaje, alafu naanzaje kumwambia nini? Kuja kuangalia. Ndio hivyo tayari umeshanaswa kwenye mtego, lazima ufanye. Yesu asifiwe sana. Tukiangalia mwana mpotevu alipoenda kwa baba yake, wale wachezaji wa movie wanakuwa wanaonyesha kwamba baba yake alipomwona kwa mbali alimkimbilia. Alipomkimbilia akaenda kumuhage, ishara ya nini? Ya upendo. Yesu asifiwe sana. Na hapo ndipo wanadamu wengi sana tunapokuwa tumekosea. Unakuta mtu umewahi kumkosea. Mfano nimemkosea dada yangu hapa. Nakutana naye ananichekea, unafikiri kwamba kuna amani? Kama hujasema nisamehe, hakujawa amani. Ndio maana mwana mpotevu hata kama baba yake alimuonesha ile alama ya kumuonesha kwamba anampenda, hakupoteza lengo lake. Bado alisema tu kwamba baba, mimi nimekosa. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ishara ya mtu uliyemkosea ama aliyekukosea kukuchekea haijamaanisha kwamba ndo amekusamea. Yesu asifiwe sana. Wewe wajibu wako ni kuhakikisha unakiri sasa, unakwenda bwana, mimi ndio siku fulani wakati fulani nilifanya kitu fulani, ninaomba unisamehe sana sana. Yesu asifiwe sana. Sasa hicho sasa nani aseme nisamehewe? Nani aseme? Kwa sababu kila mwanadamu anapendaga atanionea. Bwana asifiwe sana. Asema sisi vijana vijana, asema mimi nijishushe kwake, anidharau. Nawacha hivyo hivyo tu. Yesu asifiwe sana. Kweli nilikuwa na ndugu zangu fulani pia hivyo, si unaona mimi nikienda kumwomba msamaha atajipandisha. Yesu asifiwe sana. Usijali kujipandisha kwa mtu, usijali mtu atakuona ni mjinga kiasi gani. Angalia nini kusudi lako la wewe kwenda, yani unalenga nini haswa? Maana wakati unapokwenda kuomba msamaha kwa mtu, wewe umekuwa mara moja umejifungua. Bwana asifiwe sana. Lakini yeye asipokusamea yeye anabaki amejifunga yeye mwenyewe, maana tayari umeshamtupia mpira yeye. Yesu asifiwe sana. Na kuna watu wana asili ya kuficha dhambi, yani unakuta tu anaficha dhambi. Sasa unakuja kujiangalia dhambi hata uifiche, mwisho wake tu itaonekana hadharani. Kwenye state ya Iowa huko kuna wamama wa vyumba vya maombi, wamama wa vyumba vya maombi ambao walishikwa na video za uchafu kwa simu zao. Ni dhambi ambazo walizitenda kwa siri, ila asili ya shetani ni moja. Atakufanya utende dhambi sana kwa siri, lakini matokeo yake anayaonesha hadharani. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani tu ni mjanja, ndio maana unakuta kwani wanaofanyaga uzinzi si unafanya kwa siri, ila mimba inazaliwa hadharani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo asili ya yote hayo nataka kusema kwamba dhambi yoyote unayoifanya kwa siri itatoka nje siku moja, na inakuwa na kilio kikubwa sana sana, si kidogo. Wale wamama wa Iowa jana nilikuwa nazungumza na mtumishi fulani, nilisikitika sana. Nasema tu ni mama wa maombi, amerekodi video ya kipumbavu, amempostia mme wake Afrika. Katizama nikasema, mtumishi wa Bwana, mbona hili ni pigo hili? Bwana asifiwe sana. Mbona hili ni pigo hili kwa wamama kama ni hivi, je kwa mabinti na vijana inakuweje? Yesu asifiwe sana. Nikasema hapana, Mungu atusaidie sana. Na hii ni madhara ya dhambi za siri. Nikasome Methali mahali fulani, Methali 28. Nasoma kitabu cha Methali 28 na mstari wake wa 13. Anasema Methali 28:13, 14, anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Mwanadamu mwenye kicho huheri siku zote, bali mshupavu wa moyo atangukia madhara. Bwana asifiwe sana. Kitendo cha mtu kuwa na dhambi za siri, twajua kwamba dhambi siku zote ni kitu cha starehe, lakini ni kitu cha aibu unapokuwa unakitenda. Bwana asifiwe sana. Kwani dhambi gani ni nzuri unapokuwa unaitenda? Kwa mfano tu. Yesu asifiwe sana. Hakuna. Mbona ndo starehe yenyewe sasa tulizonazo eti ndo starehe? Sasa kuna starehe. Dhambi gani? Labda pengine mnajua, mimi nilijaribu kufikiria dhambi gani nzuri tunapoitenda, mimi bado sijaiona. Sasa labda pengine kuna mtu anaweza kanisaidia, anaweza kasema kitu fulani kinakuwa vizuri ukikitenda. Kuna yeyote? Yesu asifiwe sana. Dhambi siku zote Ina uzuri unapoitenda, lakini matokeo yake ni mabaya sana. Lakini kibaya zaidi, kizazi cha leo tuna sifa ya dhambi za siri sana. Ni kweli hatuibi kwa sababu tuko Marekani. Yesu asifiwe sana. Ni kweli dada zetu wakiwa wanatukanana vile vyao venjo, mtu dada jambo unanisalimia juu ya nini? Unakuta binti ameanza kufokeana tayari. Sasa kukusalimia tu inakuwa ni shida nyingine. Bwana asifiwe sana. Sasa dada zetu hizo tabia wameshaziacha, siku hizi wamekuwa walokole, lakini kuna dhambi za siri. Yesu asifiwe sana. Ukiwaona kwa nje hivi unaona kweli ni wa kiroho hawa, mbinguni mbingu ikitokea leo hawa tunakwenda hawa. Lakini hakuna. Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nataka nikwambie jambo moja. Ukristo sio huu ambao tunauonesha tukiwa hapa madhabahuni. Ukristo ni pale ninapokuwa nimejikunja kitandani mwangu, ninafikiria nini. Bwana asifiwe sana. Maana kwa asilimia kubwa kabisa wakati ninapokuwa natembea ni ngumu sana shetani kuja kunijaribu. Lakini ninapokuwa kitandani, hapo ndipo ataanza kuleta mawazo. Mpigie fulani simu, unampigia fulani simu, story nao kuja hapo ni kutetana. Bwana asifiwe sana. Unakuta upo tu kitandani mwako, mpigie binti fulani simu, story zinapokuja hapo fanya hivi na hivi. Sasa unakuja kujiuliza, shetani anakusubiri wakati akili imepumzika ndio aje sasa akwambie ufanye kitu fulani. Kwa hiyo lazima uwe makini sana. Na maana unakuta watu wengi nje wameokoka sana, yani wenyewe wamezidi hata malaika kwa kuokoka, hata kutembea kwake ni kwa kilokole tu. Bwana asifiwe sana. Hata ukimwona tu anavyotizama hapo wanasema kweli huyu mbingu leo tunakwenda. Lakini sasa kitandani mwake anafikiria nini? Anapoongea kusimu sijui ndo na sheria wake sijajua. Sasa anaongea nini huko? Na huko ndiko shetani anatudaka sana. Yesu asifiwe sana. Nataka nishauri mabinti katika Methali 10:19 anasema katika wingi wa maneno hapakosi mabaya. Sasa zinakimbia, sitaki niibe muda sana, ila nataka maliza kama dakika kadhaa tu nimalize. Anasema kwamba katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na uovu, bali auzuiaye ulimi wake hufanya akili. Yesu asifiwe sana. Hiyo ni Methali 10:19. Nataka nizungumze jambo na namna na hali ya kuwa na maongezi mengi yasiyokuwa na faida. Mimi nilikuwa naongeaga na mtu hata masaa 4. Yesu asifiwe sana. Wakati huo wa upagani huo, binti ambao niliwahi kutongozana nao masaa 4 kama si 5. Tunazungumza sasa, jiulize tunaongea nini? Yesu asifiwe sana. Upumbavu tu peke yake unakuta tunapoteza hata muda wa kufanya vitu vya maana kwa ajili tu ya kujadili ujinga. Mwisho wake tumeoana, hatujaoana, bado ni single vile vile. Yesu asifiwe sana. Kwa kuja kuangalia tu ni shetani ametucheza tu mahali, shetani ametucheza tu mahali kutupotezea tu muda. Na wakati mnapokuwa mnaongea unajipatishia haki kabisa eti ninajaribu kumridhisha. No, kitendo cha kumridhisha mtu sio kutenda yote anayoyataka, tenda ile ambayo ni haki. Yesu asifiwe sana. Sasa unakuta sisi wengine zamani tulisumbuka sana. Wakati tulipokuwa na mabinti hata 15, mimi niliwahi kutongoza mabinti 15 kwa pamoja. Yesu asifiwe sana. Si kwamba tunaongea haya ni kwa kuzungumza, niko madhabahuni hapa. Tulitongoza mabinti wengi, na ndio maana nakwambia kitendo cha kutubu tulitoa jasho hivi, ilituchukua muda mwingi sana kuanza kupigiana simu na kuanza kuposti. Mimi kwanza nilianzaga kuposti, nakumbuka ilikuwa 2019 kama mwanzoni mwanzoni sana hivi, nikawa nimeposti kwamba yeyote ambaye nilimkosea naomba anisamehe. Sasa watu wanaanza kuandika kuna nini, lakini hapo bado nataka tu niwape watu attention wajue kwamba kuna kitu kinataka kiendelee kwenye maisha yangu. Ikawa saa mwendo sasa kupigiana simu, wako watafuta na watafuta, wakunitukana wananitukana kwanza, nasema yote na yote nitukane kwanza, lengo langu bado mimi ni kutubu tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukiwa na lengo la kutubu kabisa, usioni tu mtu anakuonesha meno eti umemaliza. Hakikisha kwanza umekwenda kutimiza ulichotakiwa kutimiza. Akusamea asikusamei, imebaki kwake yeye. Bwana asifiwe sana. Na hatua nyingine ya mwisho sasa, ngoja nisome ili andiko lingine hapa alafu niende nikafanya hatua ya mwisho. Samueli wa pili. Amsome Samueli wa pili sura yake ni ya 12 mstari wa 13. Anasema Samueli wa pili 12:13 anasema, ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hautakufa. Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa, Ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa. Bwana asifiwe sana. Kitendo cha dhambi asilimia nyingi haiwezi ikaleta matokeo mabaya kwako, ila kwa kizazi chako ikawa ni shida. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kama wengine, kama tuseme mfano nchi yetu ya Kongo, kama inapitia hatari nyingi, ni rais wa pili ndio aliacha anafanya mambo ya ovyo. Najua wazee wetu wanajua. Yule na yule ambaye alikuwa anavaga nani nguo za machuichui yule. Yule ndio mtu ambaye aliacha anaingiza nchi hasara. Kwa hiyo sisi wajukuu leo tunaingia hatarini katika nchi ya Kongo, lakini aliacha anaharibu na kukula starehe zake, ameshajiendea. Kwa hiyo kitendo cha dhambi ambayo tunayoifanya sisi leo inaweza ikasababisha vizazi viwili ama vitatu vinavyokuja mbeleni vikapitia tena kwenye mateso. Bwana asifiwe sana. Sasa dhambi aliyoifanya Daudi ikasababisha mtoto wake aje afe. Sasa mtoto ndo alifanya dhambi. Yesu asifiwe sana. Kwa kuja kuangalia kuna matokeo mengine ambayo familia zetu wanapitia, idha ni mtoto wako, idha ni mume wako, idha ni mke wako, aidha yeyote tu kwenye familia anapitia mateso, kumbe msababishaji ni wewe. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tuwe ni watu ambao kama kweli tunajiita kwamba tumeokoka, tuhakikishe tumebeba familia zetu pia. Bwana asifiwe sana. Usiseme tu kwamba nimeokoka mimi nimemaliza. Angalia pia waliopo nyumbani mwako inakuwaje. Imeandikwa kwamba asiye wajali wa kwao ni mbaya kuliko asiyeamini. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nimalize kwa pointi ya mwisho ya kusema ya kwamba kutubu kweli kweli sio kusema kila wakati nisamehe. Kutubu kweli kweli ni kile kitendo sasa cha kuona umefanya upumbavu na baada ya hapo sasa kuanza kuishi kinyume na kile ulichokitenda. Bwana asifiwe sana. Ndiyo, ni wengi sana ambao wanatubu, ila ni wachache sana ambao wanaishi kinyume na makosa yao. Sasa wewe kama wewe, wakati ulipomwambia mtu kwamba mimi nilikukosea naomba unisamehe, ulianzaje kuishi? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtu kama mtu, wakati unapotubu lazima sasa uhakikishe sasa yote uliyoyatenda unahesabu kwamba ni ya hovyo sana. Baada ya hapo, angalia maisha mengine gani utakayoishi ya kujaribu kutenda sasa yaliyo mema kuliko mabaya ambayo uliyoyatenda. Yesu asifiwe sana. Ndio maana sisi wengine tunajaribu kupambana kwa namna nyingi kweli, kwa gharama yoyote tunajaribu kusaidia ambao tuliowakosea. Kuna ambao tuliwaharibia maisha yao, kuna ambao tuliwakosesha vitu vingi. Sasa leo sasa ni mwendo sasa wa kulipa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kutubu kweli kweli ni kazi. Unakuta kanisani wengine unakuta wanamlazimisha mtu nenda ukatubu. Kutubu hakulazimishwi mtu. Bwana asifiwe sana. Kutubu hakulazimishwi mtu. Yaani kitu tu kutubu. Mtu yote akija kuambia uende utubu, wewe hauendi kutubu, unakwenda kutimiza alichokuambia mchungaji wako ama alichokuambia nabii wako. Lakini kutubu kweli kweli ni kitendo cha mtu mwenyewe kujisikia, yani mimi nimekosa, mimi nimekosa, natakiwa sasa niende kutubu. Bwana asifiwe sana. Wote waliotubu kweli kweli ambako kuligusa moyo wa Mungu hawakuambiwa na mtu atubu. Walijisikia kwamba mimi nilifanya uovu. Maana imagine umekuja kuniambia mimi fulani, naona pale umekosa. Ulijuaje kama mimi nimekosa? Yaani sijatambua kama mimi nimekosa, alafu unaniambia eti nimekosa. Kuja kuangalia tu ni ngumu sana mimi kutubu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hapa Kaini hapa akamjibu Mungu jambo moja la hatari sana kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Kaini alisema jambo moja. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6 anasema, Bwana Mungu akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutopata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini wapasa kushinda. Kaini akamwambia Abeli, twende uwandani. Acha tu nimalizie hapa. Hapa ni Mungu ameweza kutizama kilichokuwa ndani ya Kaini. Baada ya kukiona, Mungu akamwambia Kaini ya kwamba mbona ndani yako ni kama una ghadhabu hivi? Ila alichomjibu, alijibu kwamba mimi nahisi niko salama sana. Bwana asifiwe sana. Kitendo cha mwanadamu kujitambua ni shughuli nyingine. Kwa hiyo ndugu yangu uliopo mahali hapa katika kanisa hili la Mlima wa Suluhisho, tuwe ni watu wa kutafakari nini tunafanya. Bwana asifiwe sana. Najua pande zote tukizunguka watu wanazungumza mengi kuhusiana pengine na kanisa, labda pengine na waumini, ama kuhusiana na mambo kadha wa kadha. Lakini je, unajibu nini baada ya kusemwa vibaya huko nje? Bwana asifiwe sana.
Maana hata kama labda wanakujibu vibaya, wanakuzungumza vibaya, iza wanazungumza imani ama dini yako vibaya huko nje, alimadamu tu unajua umesimama kwenye mstari ambao Mungu alikutaka usimame, usitake kufuatana nao. Bwana asifiwe sana. Maana ukiendelea kufuatana nao utakuwa mpumbavu kama wao. Bwana asifiwe sana. Kanisa haifanani kwa kiroho, mambo kaza. Chochote ambacho adui atakachozungumza kwa ajili yako, wewe angalia tu ushinde ubaya kwa wema. Bwana asifiwe sana. Ndivyo Biblia ilivyotuambia kwamba tushinde ubaya kwa wema. Kwa hiyo wewe kama wewe simama kwenye mstari, tafuta kutubu kwa kweli. Nimezungumza, jaribu kufikiria kwa kina zaidi ukayagundue makosa yako. Mbili, uwe ni mtu ambaye utatafakari sana na kuyaona madhara yatakayotokana na dhambi ambayo uliyoitenda. Tatu, nenda ukakiri, ukatubu, umwambie Mungu kwamba mimi nimekosa. Bwana asifiwe sana. Na nne, uwe ni mtu ambaye utakaye kwenda sasa kuanza kuishi kinyume na yale uliyoyatenda. Tusimame wima. Chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze, chunguza Baba, chunguza Baba, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, Baba maisha yangu chunguza, Yesu unichu Baba, Bwana Yesu nakuomba, Baba yangu maisha yangu chunguza, Baba unichu Baba, Bwana Yesu nakuomba, Baba yangu maneno yangu chunguza, Baba unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, Baba yangu hatua zangu chunguza, oh Baba unichu Baba, Bwana Yesu nakuomba, Baba yangu kuishi kwangu chungu, oh Baba unichu Baba, Bwana Yesu nakuomba, Haleluya, maisha yangu chungu, oh Yesu Baba, Bwana Yesu nakuomba, Baba yangu mioyo yetu chungu, oh Baba unichu, oh Bwana Yesu nakuomba, Haleluya, maneno yangu chungu, oh Yesu unichu Baba, Bwana Yesu nakuomba, Baba ulimi wangu chungu, oh Yesu. Twende tumwombe Mungu aweze kutusamea makosa yetu. Muombe Bwana aweze kukusamea makosa na dhambi zako zote. Jehova Mungu uliye hai, Jehova Mungu uliye kweli, Bwana nazidi kuonekana mbele zako. Yesu Kristo wa Nazareti, asante Jehova Mungu uliye hai, asante Jehova Mungu uliye kweli. Bwana nazidi kusimama katika madhabahu hii. Bwana nakuja kuomba rehema kwa ajili ya makosa na dhambi zangu. Mimi ni mkosaji sana Bwana, mimi ni mwenye dhambi mbele zako na wana wako hawa. Neno hili Bwana lisiwe bure. Jehova Mungu uliye hai, Jehova Mungu uliye kweli, he Bwana mwenye haki na kweli, Bwana tunaomba utakaso wako, utuoshe kwa damu yako ya thamani, utuoshe kwa damu yako ya thamani, utuoshe kwa damu yako ya thamani. Yaoshe maisha yetu, yaoshe mioyo yetu. Jehova tutakase Bwana, Jehova tutakase Bwana, Jehova Mungu uliye kweli, Jehova Mungu uliye kweli, he Bwana tutakase, he Bwana tutakase. Sisi ni wakosaji mbele zako, sisi ni wakosaji mbele zako, tumetenda upumbavu mwingi, kama jinsi Daudi alivyosimama akasema ya kwamba Bwana ninaomba nitakase kwa kuwa nimetenda upumbavu na mimi ni mwenye dhambi pamoja na watu hawa. Bwana tunaomba ututakase.
Jehova Mungu uliye kweli, Jehova Mungu uliye kweli, Jehova Mungu uliye kweli. E Bwana tunaomba tuoshe, e Bwana tunaomba tuoshe, e Bwana tunaomba tuoshe, e Bwana tunaomba tuoshe. Takasa maisha yangu, takasa hatua zangu, takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana. Jehova Mungu uliye haki, Jehova Mungu uliye kweli, Mungu wa rehema Bwana, Mungu wa rehema Bwana, Mungu wa rehema Bwana. Ukasema njoni yote msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi. Jehova Mungu uliye haki, Bwana naleta hadi wagonjwa mbele zako, wagonjwa wenye kuteseka, wagonjwa wenye kuteseka. Bwana zidi kuwasamea makosa yao, wasamee dhambi zao, wasamee maovu yao. Jehova Mungu uliye kweli, e Bwana onekana, e Bwana onekana, e Bwana onekana katika maisha yetu, katika maisha yetu, katika maisha yetu. Jehova Mungu uliye hai, Jehova Mungu uliye hai, Bwana, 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 nakusihi Bwana, nakusihi Bwana. Jehova Mungu uliye haki, Jehova Mungu uliye kweli, e Bwana takasa Bwana, e Bwana takasa Bwana, moyo wa kila mmoja wetu, nafsi ya kila mmoja wetu, maisha ya kila mmoja wetu. Bwana tuondolee hatia katika mioyo yetu, tufanye tuishi sawa sawa na mapenzi yako, tuishi kinyume na dhambi tulizotenda, tuishi kinyume na dhambi tulizozitenda. E Bwana Mungu uliye haki, e Bwana Mungu uliye kweli, e Bwana Mungu uliye kweli. Bwana ninaomba neema yako Bwana, Bwana ninaomba neema yako Bwana, Bwana ninaomba neema yako Bwana. Takasa Jehova, takasa Jehova, takasa Jehova, osha maisha yetu, osha maisha yetu, osha maisha yetu. Jehova Mungu ni haki, Jehova Mungu ni kweli, Mungu umejaa wema na rehema, Mungu umejaa wema na rehema. Takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana. Jehova Mungu ni kweli, Jehova Mungu ni kweli. Onekana Bwana, onekana Bwana, onekana Bwana. Bwana, tupe kibali ya kuishi kinyume na mapenzi yako, tupe kibali ya kuishi sawasawa na kusudi lako. Jehova Mungu ni haki, Jehova Mungu ni kweli, Jehova Mungu ni kweli. Bwana, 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 nakusihi Jehova, nakusihi Jehova, nakusihi Jehova. E Bwana Mungu ni kweli, e Bwana Mungu ni kweli, e Bwana Mungu ni kweli. Makosa na dhambi zangu Bwana zioshe, Bwana zioshe, Bwana nipe kibali, nipe kibali Bwana. Jehova Mungu ni haki, Jehova Mungu ni haki, Jehova Mungu ni haki. Bwana, Bwana nisaidie sana, Bwana nisaidie sana. E Bwana nisaidie, e Bwana nisaidie, e Bwana nisaidie. Takasa kanisa hili, saidia madhabahu hii, msaidie mchungaji James Watenda Bwana kwa ajili ya huduma hii, kwa ajili ya huduma hii Bwana, umtangulie Bwana, umtangulie Bwana, umtangulie Bwana. Jehova Mungu liye hai, Jehova Mungu liye hai, Jehova Mungu liye hai. Bwana onekana Jehova, onekana Jehova, onekana Jehova, Jehova Mungu liye hai. Bwana nataka matokeo yako, Bwana nataka matokeo yako, Bwana nataka matokeo yako. Samea na kutuosha, tutakase Jehova. Bwana tuponye magonjwa, Bwana tuponye magonjwa. Asante Jehova, Bwana, asante, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Jehova Mungu liye kweli, Jehova Mungu liye kweli, Jehova Mungu liye kweli. E Bwana tuonekanie, e Bwana tuonekanie, e Bwana tuonekanie. Jehova Mungu liye haki, Jehova Mungu liye kweli. Bwana tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Bwana tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Bwana tizama, nimemaliza kupanda. Bwana utakayefanya kazi ya kulikuza neno hili, wana wako tuweze kujua namna gani ya kutubu. Baada ya kutubu Bwana tukaishi kinyume na makosa tuliyoyatenda. Najua wote ni wakosaji, najua wote ni wenye dhambi, lakini Bwana tujalie neema ya kuyagundua makosa yetu, ya kuzigundua dhambi zetu, na utupe nguvu Bwana ya kutubu, maana si wote walio na moyo wa kutubu. Kuna walio na moyo wa kujipatishia haki kama alivyofanya babu yetu Adamu. Jehova Mungu liye haki, Bwana nimesimama pia katika madhabahu hii nikikabidhi mchungaji wa mahali pamoja na waumini katika vitanga vya mikono yako. Jehova, unalijua kusudi lao, unajua kazi yao. Kasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba ikiwa kazi hii ni kazi ya Bwana, acheni kupigana vita, msije Mkaonekana kwamba mnapigana na Mungu. Basi Bwana mjaze nguvu mchungaji wa mahali hapa, mpe uweza Bwana aweze kuongoza kondoo zako kwenye njia ambayo Mungu inayowafua. Pia waumini Jehova, wape nguvu ya kuendelea, wape nguvu ya kuendelea, wape nguvu ya kuendelea. Jehova Mungu uliye kweli, Jehova Mungu uliye kweli. E Bwana asante, e Bwana asante, tunashukuru kwa neno lako. Neno hili lisipite bure, libaki ndani yetu kama nanga kwa kibonde na bahari, likitutoa katika